Jitu kidogo kidogo mjeuri, tena akipata cheo kidogo au kama na mzigo kidogo, mzigo, akiwa na mzigo kidogo au cheo kazini au ndio hivyo ana PhD, yeye ni profesa nini, basi anawauliza watu, wewe kijana, mbona una maneno mengi, wanijua mimi nani wewe? Anataka amtajie kile cheo chake. Basi hata usimtajie cheo, kama unamjua mzazi wake, mwambie nakujua mzee, nani mimi? Mwambie wewe ni mbegu za uzazi za mzee fulani bin fulani, hata sina gusa, sina gusa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam nakhluqukum min ma'in mahin, hatukukuumbeni kutokana na maji dhalili. Sisi tumeumbwa kwa maji inshallah. Binadamu hata wakiwa jeuri namna gani, wawe wakubwa au na nini, ni maji tu, mbegu za uzazi. Manii leo zinakuwa jeuri katika ulimwengu, zinamjeuria hata Allah. Hatari sana. Ndio maana tukaambiwa tuhifadhi manii, hapana kumwaga mwaga mbegu za uzazi ovyo. Wewe uliona wapi mtu kachukua chupa yake nauza manii, nauza manii, wapi uliona? Lazima uogope. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min dhanbi a'zamu inda Allah ba'da shirki min nutfatin wada'aha ar-rajul fi rahmi llahi illa. Hakuna dhambi kubwa baada ya shirki kuliko mtu akachukua tone la mbegu ya uzazi akalimimina katika kifuko cha uzazi ambacho si halali yake. Na leo uzinifu imekuwa kitu cha kawaida. Subhanallah, wanauza shekhe. Mimi kule Dar es Salaam nina gari ya kutembelea. Basi siku moja nikamchukua waifu wangu twende nikutembeze, nimwonyeshe wale akina mama wanaouza. Mimi nilionyeshwa na rafiki yangu mmoja, na mimi nikaona nimuonyeshe mke wangu, labda atapata heshima siku ingine. Tukapita tena, mimi nimevaa kanzu na kilemba na joho juba nimevaa, wanakuja mama zangu kuniuzia, wananifuata. Nimesimamisha gari, wananifuata, wanataka kuja kuniuzia. Nikamwambia hapana, mimi mzigo wangu hapa, nikawa namuonyesha. Basi wanasoma, wanaondoka, wanauza shekhe, tena bithamani bakhs darahima maaduda, kwa bei kabisa, wanataja bei, wanauza. Huoni kama ni balaa hiyo shekhe? Tuko katika kipindi kigumu, katika kipindi kigumu shekhe. Wewe kama una picha, wewe tembelea kwa maeneo na kanzu yako, watakuletea mzigo na kuuzia kabisa. Hawaogopi kanzu wala nini, hata ukiwa shehe wanakufuata. Mwenyezi Mungu ahifadhi mabinti zetu inshallah. Na juhudi ya dawa ikifanyika ndio inapatikana salama watoto wa Kiislamu. Bila ya kuwafanyia dawa watu wetu wataharibika, kwa sababu kuanzia mtoto ukimfundisha tauhidi ikamjaa moyoni, atakuwa nayo mpaka atakufa. Mfano wake ni kama vile mtoto anafundishwa tauhidi akawa anayo tauhidi katika nafsi, anamjua Allah. Hata ukidondosha noti yako ya dola 100 ataiokota, mzee, noti yako umedondosha. Lakini kama hana Utapata watu waaminifu. Hata wewe utakuwa huna wasiwasi, kitu cha thamani unaweza kukiweka popote na kikawa salama. Lakini kama tauhidi ya Mwenyezi Mungu haipo katika nafsi zako, shekhe, wasiwasi mtupu, hakuna amani. Tauhidi ndio inakujulisha mtu kwa Mwenyezi Mungu yupo na malaika wapo na adhabu za Mungu ziko. Kwa hiyo hofu inakupata, lakini kama huna tauhidi huwezi kuwa na hofu yoyote. Unaona mtu kafa kafa, hakuna kufufuka. Waliyadhu billah. Watukufu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi sana kukumbuka kifo ili tupate kuwa watu wema. Na jambo la mwisho na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tuchague marafiki, kwa sababu tabia inaambukiza. Tabia inaambukiza. Ukiwa na rafiki mwema utakuwa mtu mwema, ukiwa na rafiki mbaya utakuwa mtu mbaya. Atakuambukiza ubaya japo mmoja. Tabia inaambukiza. Tusije tukawa kama yule imamu alikuwa anavuta sigara alafu anaswalisha. Imamu anavuta sigara alafu anakuja kuswalisha. Sasa akazoea kuwaomba wale wahuni, anawagongea alafu anarudi. Wahuni hawana kheri ya kuendelea, wakamchoka, wakachukua tumbaku wakatoa kwenye sigara, akajaza hashishi bangi. Alipokuja imamu haraka haraka akavuta, ikapanda haraka haraka. Kaja kuswalisha magharibi hapa, kasoma Suratul Fatiha vizuri. Alipofika mwisho wa Suratul Fatiha, wala dhalin, maamuma kama kawaida, amin. Sikahisi wanamliwaza shekhe, kesha leo karudia tena wala dhalin. Maamuma wakaona labda kaghafilika, amin, akaona ishakubalika. Karudia tena mara ya tatu, wala dhalin. Maamuma wakasema hizi wala dhalina ziko ngapi? Wakanyamaza, kunyamaza, kawageukia haya haya, wala dhalin. Balaa hichi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo hii katika jamii tuchague marafiki. Ukiwa na marafiki wahuni wahuni watakuharibia mambo yako, ndio kama hivyo wanaharibu mpaka swala za watu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin. Naam. Imamu anasema niendelee kidogo. Naam, watukufu Waislamu, na jambo jingine pia tujifunze dini yetu. Tukijifunza dini yetu ndo tutamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, na watoto wetu tuwafundishe dini, na wake zetu tuwafundishe dini bila kusoma mtihani. Mtu mmoja manake tunatakiwa tuwe na walimu kabisa wa kutusomesha, kama Mtume alikuwa na mwalimu wake Jibril, basi na sisi tuna walimu wetu. Mtu mmoja kanunua kitabu chake kinaitwa Riyadhus Salihin, kaona hadithi mle ndani inasema, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'adahu Allahu minan nari 70 kharifa. Mja yoyote Muislamu hatoacha kufunga saumu ya sunna katika jihad, ila Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamweka mbali na moto wa Jahannam urefu wa mwendo wa miaka 70. Ukifunga siku moja saumu ya sunna tena katika jihad, Mbali na moto wa Jahannam urefu wa mwendo wa miaka 70. Alisomea mwenyewe hadithi, hakwenda kwa shehe kusoma, wala hakuuliza wala hakuelekezwa. Karudi amwambia mke wake, bibi yake. Ni watu wa Kenya bwana, maneno yenu wakati mwingine mimi namchanganya, maana kule kwetu kusema bibi yake watu wanaanza kuonyeshana ana bibi, yaani hawana mwanamke, yaani mwanamke wa zinaa ndio bibi kule kwetu, yaani mke wa halali anaitwa mke. Sasa ni watu wa Kenya wasema bibi yake. Akawa wa kule Nairobi, afadhali hapa Mombasa. Kule Nairobi mtu anaweza kukwambia kuja tukule, ukimwambia huko Dar es Salaam kuja tukule, atakimbia. Maana yake kuja tukule, wewe ni chakula, njoo hapa tukule. Almuradi, lakini kwa sababu tunaelewana, walillahi alhamd. Basi akaenda akamwambia bibi yake, sio nyanya yake, mke wake, akamwambia mke wangu, nimeona hadithi ya Mtume inasema kwamba mwenye kufunga siku moja anawekwa mbali na moto wa Jahannam urefu wa mwendo wa miaka 70. Mimi kesho swaimu nitafunga inshallah, na mimi siku nyingine nitafunga mume wangu. Kaamka yule bwana swaimu, kufika saa 7 mchana baada ya salati dhuhuri, anataka kuwapakulia chakula watoto yule mwanamke, na yule bwana mkubwa anamwambia, bibi yangu, na mimi usinisahau pleti moja, sahani moja sikusahau. Si umefunga? Lete chakula, hamjui kusoma nyie. Akaleta chakula, akala, akashiba. Wamekaa wanazungumza, akamuuliza mume wangu, ulisema unafunga wewe, sasa vipi tena umekula? Sema nyinyi si hamjui kusoma. Mtume kasema ukifunga siku moja unawekwa mbali na moto urefu wa mwendo wa miaka 70. Yote ya nini? Mimi nataka somo ya nusu siku, miaka 35 inanitosha. Jamani, kuna somo ya nusu siku? Hakuna somo ya nusu yaumi. Katika vitabu vyetu vya fiqh tunaambiwa min tului lfajri ila ghurubi shams. Wapi saumu ya nisfu yaumi? Hakuna saumu ya nisfu yaumi, ya nusu siku. Ni kwa sababu kajisomea mwenyewe Mtume, ama hakuelekezwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwapa heshima wanawachuoni akasema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ina maana anawaamini kwamba kawapa ilmu na kawapa vyeo. Yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe anawajua. Sisi sote hatuumba, lakini anawajua watu gani kawapa kitu fulani, watu gani kawapa kitu fulani. Sasa lazima uwaheshimu wale, uwaelewe, uwaulize, usome kwao. Mtu anatokea kwenye kikao cha mganga, oh, mimi naona mimi naona soma sawa sawa, haiwezekani, haiwezekani. Wewe kama watu wengine kule kwetu, subhanallah, sijui huko kwenu, yaani mtu hajui chochote katika dini, alafu anakuwa mbishi na ukimwelekeza haelewezeki. Mishipa ya shingo imetuna kwa ubishi. Anasema kusoma kusoma, ila mambo ya dini kudanganya mtu. Sasa tumeyajuaje mambo ya dini bila kusoma? Kila kitu kina utaalamu wake, kila kitu kina utaalamu wake. Na ndio maana Mtume sallallahu Lakini ilmu inaondoka pale wanapofariki wale wanawachuoni. Fa idha lam yabqa aliman, kama hakubaki mwanachuoni hata mmoja, ittakhadha nnasa ruusan juhala, watu watawatafuta viongozi wajinga wasiokuwa na ilmu, fadhallu wa adallu, watapotea na watapoteza wengine. Ilmu ndio inafundisha kuzika. Sisi tulikuwa tunazungumzia kifo hapa, basi hata kuzika shekhe, kuna ilmu, lazima itumikie ilmu shekhe. Namna gani unashona sanda, namna gani unamvalisha, namna gani unamswalia. Kuna sehemu zingine elimu dini watu hawana kabisa. Yaani swala janaza wao wanarukuu. Sasa hiyo ni kuna mji mmoja tulienda Rongorongwe, hapo imamu wa msikiti ana mbuzi wake anafuga na nguruwe anao. Imamu yule ikabidi tukae hapo wiki nzima tunaelimisha watu, na ikabidi tena